Wakati anaenda kuuza samaki, kushoto kwake aliiona gari iliyokuwa imepata ajali. Kwa bahati mbaya hakukuwa na mtu yoyote yule. Dada akashuka kutoka kwenye baiskeli yake, akambeba mshikaji kutoka kwenye gari, akampakiza kwenye baiskeli, akaenda naye straight hadi hospitali. Jamaa alivyozinduka kutoka hospitali alikuwa amepoteza kumbukumbu. Alikuwa hakumbuki kitu chochote, hakumbuki yeye ni nani, anaishi wapi, amewahi kufanya kazi gani. Mshikaji aliyepata ajali ni mtoto wa kishua kichizi, lakini kwa kuwa alikuwa hakumbuki yeye ni nani, dada muuza samaki akamfundisha kuuza samaki, akawa anaishi kitaa cha Uswazi. Baada ya jamaa kuishi Uswazi kwa muda mrefu, akajikuta amefall in love na dada muuza samaki. Wakafunga ndoa, wakajipatia watoto wawili. Kwa kuwa mshikaji alikuwa hakumbuki kwamba yeye ni mtoto wa kishua, aliishi maisha ya furaha sana Uswazi. Aliishi maisha ya bei ya jioni kichizi na familia yake. Miaka 6 ikapita. Jamaa alikuwa amekubali kwamba haya ndo maisha yake hadi anakufa. Siku moja akiwa kwenye harakati zake za kuuza samaki akapata ajali. Gari liligonga baiskeli, jamaa akaenda down. Jamaa alivyoinuka akafuatwa na watu wenye suti wengi wengi. Ile kichwa kinamuuma na kuna kichwa. Huyu mshikaji hapa kumbe anafahamiana na jamaa. Akamuonesha picha. Mshikaji kuiona picha tu akakumbuka kila kitu kwamba yeye ni mtoto wa kishua. Miaka 6 iliyopita huyu mshikaji kabla hajapata ajali alikuwa ameiwezesha kampuni yake kupata tenda ya dola bilioni 100 za Kimarekani. Wakati jamaa bado anashangaa shangaa anajiuliza maswali, msaidizi wake alimwambia mara ya mwisho kukuona ilikuwa ni miaka 6 iliyopita, bibi yako alikuwa ameandaa sherehe kwa ajili ya kusherehekea tenda ambayo wewe ulikuwa umeifanikisha. Jamaa akakumbuka wakati anaelekea kwenye sherehe ambayo bibi yake ameiandaa, kulikuwa kuna katoto kanacheza barabarani, ile anakokwepa katoto, gari ikaenda kupiga ukutani, akapoteza kumbukumbu. Ajali ya leo imerudisha kumbukumbu ambazo mshikaji alizipoteza miaka 6 iliyopita na imefuta miaka 6 yote aliyoishi na yule muuza samaki na watoto wake. Wakati yuko kwenye gari anarudi kwenye maisha yake ya kitajiri, jamaa bado anaona kama kuna kitu hakiko sawa, anaona kama kuna kitu muhimu sana amekisahau. Msaidizi wake akamwambia, inawezekana bosi umekosa raha kwa sababu umemkumbuka sana bibi yako. Wewe na bibi yako mlikuwa mkaribu sana na mjaonana kwa miaka 6. Jamaa akasema kweli. Akamwambia dereva aongeze spidi ili mshikaji aende akamwone bibi yake ambaye hajaonana naye kwa muda wa miaka 6. Upande wa pili, dada muuza samaki akapata taarifa kwamba mume wake amepata ajali, akakimbia hadi kuelekea eneo la tukio, akamkosa. Akaashumu kwamba mumewe atakuwa amepelekwa hospitali, akawachukua watoto wake akawakimbiza hospitali. Wakaenda kwenye hospitali za karibu wakamkosa, wakamtafuta kwenye hospitali nyingi sana wakamkosa. Akakata tamaa, akaendelea na maisha yake ya kawaida ya kuuza samaki akiwa na matumaini kuwa mume wake atakapopona atarejea. Baada ya wiki moja kupita, bosi wa hilo eneo ambalo huyu dada anafanyia biashara alikuja na geng geng. Wakapindua pindua meza za huyu dada, akamwambia huyu dada aondoke, kuna mtu mwingine amelipa pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo hii sehemu sio yake tena. Muuza samaki alijaribu kujitetea kwa mmiliki wa eneo, akamwambia mbona mkataba hujaisha, mbona unanifanyia hivi, sio fair. Akamwambia oya, ondoka, kuna mtu mwingine amelipa hela nyingi kuliko wewe. Wakati mabishano yanaendelea, dada aliyekuwa amevaa gauni jekundu la bei sana, mrembo kwelikweli, anaitwa Lisa, ambaye ni mtoto wa mjomba wa dada muuza samaki, aliwasili. Muuza samaki alijua Lisa amekuja kumsaidia, kumbe Lisa ndio mtu aliyelipa pesa nyingi zaidi ili amtoe huyu dada hapa. Lisa akamwambia dada muuza samaki, nimelipia kodi ya sehemu hii kwa ajili ya mama yangu, usipoondoka nitakuitia mabaunsa waje wakupige. Dada muuza samaki alishangaa sana, inakuwaje Lisa ambaye ni ndugu yake anamfanyia yote haya? Alikataa kata kata kuondoka kwa sababu alikuwa na matumaini kwamba ipo siku mume wake ambaye alipata ajali akipona atakuja hapa kwa ajili ya kumtafuta. Lisa akamwambia dada muuza samaki, ukitaka uendelee kuuza samaki hapa inabidi ukubali kufanya kazi mbili. Utakuwa unafanya kazi ya kuuza samaki hapa na pia utakuwa unafanya kazi kwenye kampuni la mume wangu, na utakuwa unafanya kazi kama mfagiaji. Dada muuza samaki akakataa kufanya kazi kama mfagiaji, akaona hizo ni dharau. Lisa akamwambia ukikataa nitaita watu wangu watakutolea vitu kinguvu hapa. Dada akafikiria, akakubaliana na wazo la Lisa. Hakujua lengo la Lisa lilikuwa ni kumdhalilisha huyu dada. Siku ya kwanza kazini, dada muuza samaki alifanya kazi kwa bidii, lakini Lisa ndio alikuwa ni mtu ambaye ataamua kama kazi ni nzuri au ni mbaya. Alikuwa ndo msimamizi wake mkuu kwenye hizi kazi alizokuwa anazifanya. Kila dada akisafisha, Lisa anamwambia bado hapajatakata. Kila akisafisha anaambiwa bado hapajatakata. Sasa Lisa akabishana sana na huyu dada. Dada akaenda kuchota maji ya chooni, akamwambia Lisa, kama kweli umetakatisha choo, kunywa haya maji kuprove. Muuza samaki akamwambia Lisa, kuwa na roho ya huruma, kwa nini unanifanyia hivi we dada? Wakati anajitetea tetea, akagonga kwa bahati mbaya kile kikombe kikaanguka chini, maji yakamwagikia kwenye viatu vya Lisa. Lisa akakasirika sana, akataka kumpiga kibao dada muuza samaki. Watoto wa muuza samaki wakakimbia, wakamwambia mwache mama, mwache mama. Lisa akachomoa mfagio akataka kuwapiga nao, mamake akainama, ile anataka kuwapiga hivi akasikia habari kwamba CEO amewasili. Lisa akatupa mfagio akasema, bahati yenu CEO amewasili, lakini hili halijaisha, tutaliendeleza. Akaita wafanyakazi wawili waje wamsimamie huyu mama aendelee kufanya usafi hadi patakate. Akamwambia usiondoke hadi pametakata. Upande wa pili, baada ya CEO kuingia kwenye hiyo kampuni, akasikia kuna kitu fulani hivi kwenye moyo kama kinamuuma hivi. Kwa kuwa alikuwa ametoka kupata ajali hivi karibuni, akaashumu kwamba hiyo itakuwa ni madhara ya ajali.
Akayapotezea maumivu, akamwambia msaidizi wake waambie mashareholders wote warudi kwenye kikao. Wakati kikao kinaendelea, dada muuza samaki akafanikiwa kuwatoroka wale wadada wawili walioambiwa wamsimamie. Akaangukia kwenye ukumbi wa kikao, ili anainua sura yake hivi akamwona mshikaji kama mume wake. Watoto wake wakapayuka, "Baba, baba." CEO akashangaa, kwa nini hawa watoto wananiita baba? Kwani mimi nina watoto? Je, CEO atakumbuka kwamba ana mke na watoto wawili? Je, bibi yake CEO atakubali mjukuu wake aendeleze mahusiano na dada muuza samaki? Usikose kutazama sehemu ya pili. Hii ni FredFlix TZ. Asante sana kwa kuitazama hadi sasa. Naomba subscribe, share, like, comment. Usipopenda usisubscribe, usilike, usicomment wala usishare. Sikulazimishi, simu ni ya kwako na bando pia ni la kwako. Sawa, toa maoni yako chini hapo, ungependa nini kiongezwe, nini kipunguzwe kwenye hii chaneli yetu ambayo ndo kwanza inaanza, na pia niambie ungependa nitafsiri movie gani nyingine kwa Kiswahili. Ishokea D hale to the lawyer. Peace. Moko love y'all.